Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Novemba 3 mwaka wa 2023. Katika matangazo yetu leo,
Baadhi ya wanawake miongoni mwa
takriban wanawake 3,000 walio wajane wa askari jeshi pamoja na wale waliotengana na waume zao kwa patao miezi 6, mkiwemo watoto mayatima na wasiokuwa mayatima wanaopatikana jijini Beni hapa mkoani Kivu ya Kaskazini wamepata msaada kutoka serikali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini inayoongozwa na gavana askari Meja Jenerali Kakule Eva Somo. Msaada huo ni pamoja na usafiri kama vile pesa ndogo za kuwasaidia kwa matumizi ya njiani pale safari itakapokamilika hivi karibuni, amesema mwakilishi wa gavana kwenye hafla za siku. Nao msaada utawarahisisha wamoja kwenda kuwakuta waume zao mjini Kisangani huko mkoani Tshopo, huku wengine wakienda huko kwa ajili ya kupokea mishahara ya marehemu waume zao, mahali ambako ndiko orodha ya marehemu waume zao hutokea.
Jina langu Emmanuel Kaneno. Mimi ni mshauri wa waliwali ambaye anahusika na affaire humanitaire. Tumekuja hapa kuangalia wadependa wa wajeshi na wapolisie ambao walipasha enda Bunia pamoja na Kisangani, na sasa tumekuja kuwapatia kama vile msaada kidogo ya kuwasaidia wapate maji ya kunywa ndani ya njia ya kwenda Kisangani ama kwenda Bunia. Ndio tumetuleta hapa kwa maana tunafanya pamoja na watu wanaita Focus ambao wamewasaidia kupata jinsi ya kupata transport ya kufika Kisangani na Bunia, na sisi kama vile gouvernement provincial tunakuja tunawapatia restauration puki bafike kwa salama mahali wanaenda.
Naenda na hii pesa itabasaidia kwa barabara, ni msikufie njala.
Ndiyo,
Njo yenye maoni ya government ya province ya Nord Kivu alipenda abasaidia kidogo, na mujue ke tuko pamoja na nyie, ni muko bakwetu na hatutabaachilia.
ndiyo papa, tunashukuru baba yetu. Ndiyo.
Wanawake hao walipongeza serikali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa hatua hiyo kubwa, kwa kuwa njia na uwezo wa kutoka Beni hadi Kisangani takriban kilomita 700 kaskazini mwa Beni ilikuwa ni changamoto kwao. Nayo maisha wanaopitia kando kando mwa kambi ya kijeshi ya Ozakaf manispaa ya Mulekera Beni hapa, pia kwenye kambi ya kijeshi ya Mambango manispaa ya Bungulu ni ya kusikitisha.
Mie jina yangu Efrazi. Mi nashukuru sana na hii kitendo batutendea leo, endelee na bengine huyu batutendea leo, tunashukuru sana juu tuende njia ya mzuri. Antuka Mungu afungule hii njia na bakubwa yetu, Mungu abapatie tu ile roho ya huruma huyu batutendea leo. Mi nashukuru sana sana sana.
Labda ningependa kujua wewe unapatikana hapa, ulitoka sehemu gani na wewe unafanya kazi gani na hivi unakwenda wapi?
Mie mi natoka Mambango na ndio.
Wewe ni mke wa askari? Mume wako yuko wapi?
Mume wangu iko Kisangani, ndio.
Unamfuata mume wako?
Mie yenyewe mimi natasema ni kushukuru. Jina yangu Chibalonza Francine. Mimi nashukuru aba benye bamefanya hii tendo. Kweli nilitoka Goma, tuko bakimbizi, nilikuwa nje, nilikuwa nilishakosa transport ya kunifikisha Kisangani, niko nateseka nje na batoto. Ingiwa Mungu anatupitia ndani ya hii gouvernement, Bwana babariki sana juu kweli kwenye bamenitosha, nilikuwa nishakosa transport ya kunifikisha Kisangani, niko naloana na watoto nje, nilikosa msaada. Aba benye bamefanya hii tendo, hii gouvernement iendelee kututetea na endelee kufanya vitu saa hivi. Mimi nashukuru sana, sijue nishukuru je. Kweli wananisaidia juu nilikuwa nishakosa kama ndafika Kisangani. Mimi nashukuru na gouvernement yenyewe natusaidia.
Ili kufikia hatua hii haikuwa jambo rahisi. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayotetea wanyonge yaliingilia kati na kushinikiza wakuu viongozi wa serikali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambao walikubali kujibu kwa maombi yao, haswa ushirika wa amani na maendeleo ambamo ndani utawakuta AVSD, lililo tendo la wanaojitolea kwa ajili ya ushirika na maendeleo, pia TPD, ambao ni wote wanaojitolea kwa ajili ya amani na maendeleo, wote hao wakizaminiwa kifedha, yaani wakisaidiwa kifedha na shirika la Focus Congo.
Asante sana. Siku ya leo ni siku ya furaha kwetu kuona kama government ya kwetu naweza kuleta mchango yake kwa ajili ya kuweza kusindikiza akina mama ndugu zetu ambao wanarudi Kisangani. Mahali tunapokuwa ni mahali ambao wanaita AVSD, ni pale ambako tunatumika tukiwa vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutetea haki ya wanyonge, ikiwemo pia Focus Congo ambayo tusindikiza, ni yeye atakayolipa gari ya kuwatosha hapa mpaka Kisangani, na government ya kwetu imeweza pia kuunga mkono mradi huu wa kuweza kuwapatia mkati ya njia. Hivi tunaendelea kuita pia wengine wote, kwa sababu hao wanakuwa hapa ni wadogo sana, lakini wengi wana haja ya kurudi pia. Hivi kila yote ambao anaweza sikia mwito huu aweze pia kuunga mkono kazi hii kusudi ndugu zetu waweze kufika manyumbani salama, na wale ambao waendelea kukuja nao pia waweze kufaidika siku zinazokuja. Asante.
Labda tungependa kujua idadi ya wakina mama ni ngapi ambao wanatoka Beni kwenda mjini Kisangani au sehemu zingine.
Si akina mama tu, kuna pia watoto. Nadhani wote kwa jumla wanaweza fika 3,070 na parce que c'est 74 familles, autour de 374 personnes qui doivent partir pour Kisangani. Hivi ni kusema wale ambao Kisangani ni idadi ya kutosha, na sio hii tu, kwa sababu hii orodha tulifanya kabla. Kuna wale ambao wanaendelea kuja siku baada ya siku. Ni kusema leo tukiweza tena kuorozesha, tunaweza pia kwenda zaidi ya hiyo idadi.
Ni vyema kukumbusha hapa kuwa waliofaidika na msaada huo ni baadhi ya familia za askari jeshi ambao wamoja walipoteza maisha kwenye viwanja vya mapambano na wengine wakibaki walemavu kutokana na vita, bila ya kusahau watoto wao wote wanaopatikana jijini Beni hawana mahali pa kulala. Wengi wao ulala nje, ikiwa mvua kama vile jua, yote huwaishia kwenye mihili yao. Mwito watolewa kwa Wasamaria wengine wema kuwajia kwa msaada, kwa kuwa hao waliofaidika leo ni kama vile sampuli, kwa kuwa idadi ya wanaoishi kwa hali mbaya sehemu hizo ni nyingi mno. Tuangazie kuwa hao wanaopata msaada na wengine ambao bado hawajapata msaada wanapatikana katika jiji la Beni kutokea mjini Goma tangu mji wa Goma ulipoanguka mikononi mwa wapiganaji wa M23 AFC inayosaidiwa au kuungwa mkono na nchi ya Rwanda mapema mwaka wa 2005.
Jinangu Mama Ombeni, nilitokea Goma nikafika Mambango. Mimi nashukuru serikali ya Kongo kutusaidia. Leo mimi nafika hapa Beni, inatusaidia na makuta ya kukula kunjia juu tuko nafuata babwanetu Kisangani. Bwanangu ni Blessed Gere, iko Kisangani. Mimi nashukuru sana bakubwa kutufanyizia hii faveur ya kutufikiza Kisangani kwenye babwanetu bako. Nashukuru sana.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto 7.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, huu ni muda wako, usiondoke kabla ya kusubscribe. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hacha ni kushukuru wewe kwa muda wako, kwa kuwa ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.